Wengi wamekuwa wakijiuliza ni nini kimetokea kwa Ruby mpaka ameamua kusema hayo ambayo ameyasema. Amezungumza mengi sana yakimhusu Majizzo ambaye ni mmiliki wa EFM. Watu wengi wamejiuliza kuna kitu gani mpaka Ruby kafikia hatua hiyo. Sasa Ruby amezungumza mwenyewe, na kama hujamsikia pia kuna story tulikuwekea nyuma, unaweza kwenda kumsikia vizuri. Lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na Majay, ya kwamba Majay amekuwa akimtaka kimahusiano na nini. Sasa story hii imetoka wapi? Story hii bwana ilianzia huko Twitter, na hii ni baada ya Madee kuposti ujumbe kwenye Twitter na watu wengi sana kuja kuunda mjadala hapo. Madee bwana aliposti ujumbe akisema, nadhani Ruby anaimba sana kuliko wasichana wote niliowahi kuwasikia East Africa. Sikiliza ile Ntadeka. Nadhani ni ngoma ambayo inafanya vizuri na Madee anaisikiliza. So amekubali sana ngoma hiyo na kusema Ruby ni msanii ambaye anaimba vizuri sana East Africa. Sasa ukiangalia hicho ambacho amekisema, watu wengi walikuja kuweka hapa maneno yao. Kuna Uso Kidogo anasema nimetoka kusema hili juzi redioni. Anafanya kazi mjini FM huyo Soggy Doggy alizungumza hayo. Kuna anasema so Lady Jaydee alikuwa rapa au, anauliza hivyo. Huyo anasema kiukweli nakubaliana na wewe. Ruby ni msanii ambaye anaimba vizuri. Ukitaka kumsikiliza utaniambia majibu yake. Huyo anasema kiukweli Ruby ni msanii namba 2. Mimi nampa Lady Jaydee, namba 2 ni Ruby. So ukitazama hapa ni live kabisa kwamba watu wengi namkubali Ruby ni msanii mzuri na ni kwa nini afanye vizuri. Sasa watu wengi wamekuwa wakizungumza mengi sana na kiburi na nini. Mwenyewe amezungumza kwamba alikuwa amemsaidia sana Majay kuhakikisha anafanya show zake zile za Singeli, lakini alikuwa analipwa 500,000 na nini. So mwisho wa siku Majay akawa anamtaka kimahusiano. Kwa amezungumza mambo mengi na kulipwa pesa ndogo ikiwa analipwa 500,000, lakini mwisho wa siku yeye anapohitaji msaada apewe msaada. Sasa mashabiki bwana wamekuja kuumia zaidi baada ya Ruby kufanya video hiyo. Nitakusomea baadhi ya comment tu ambazo wengi wamezizungumza baada ya kuona Ruby ameenda live hivyo, lakini pia baada ya hapo alifuta ile live kama ulikuwa hujaiona, alipost kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini mwisho wa siku akaifuta tena, na baada ya kuifuta akaja kuposti picha tu nyingine ambayo ni black and white. Hii picha akiwa amevalia kofia kama unavyotazama hapo, lakini baada ya kuposti picha hiyo akaweka ujumbe ambao unasema Leo nipo kesho sipo. Lakini pia kuishia hapo, ukurasa wake Instagram kwenye Insta story alishare picha akiwa amevalia gauni au dira lile lile ambayo alikuwa anaongelea live alivyokuwa live pale. Ameandika sitaki unafiki, ameandika hivyo. Lakini sasa nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo nimekuja kuzicomment hapa watu baada ya kuandika leo nipo kesho sipo. Mashabiki wengi sana wameguswa hapa. Kuna huyu anasema wachache wenye akili na walio wasomi tunamuelewa Ruby. Huyu anasema kiukweli imeniumiza sana kuona msanii mkubwa kama wewe unapitia changamoto kama hizo. Hivyo watu hawajui kipaji chako kweli au ndio hivyo tena? Huyu hapa anasema kiukweli nimesikitisha sana, maneno yako yamenigusa hadi sitamani mwanangu wa kike aje kufanya muziki. Huyu anasema kiukweli watoto wa kike wanapitia changamoto nyingi sana, sio tu kwenye muziki, hata kwenye maofisi huko wanaombwa sana rushwa ya ngono. Serikali ichukulie hatua hili. Huyu anasema kiukweli nimeumia sana sana kuona Ruby anasikitika hivi na watu wengine wanatumia kama content tu bila kutafakari kwa undani zaidi. Kwa hiyo anasema utabaki kuwa my best female artist all the time. Kwa hiyo anasema ukiona Ruby kaongea basi ni ukweli mtupu. So kiukweli mashabiki wengi wamekuwa wakizungumza mengi, lakini pia kama utapenda kujua zaidi, comment ni nyingi sana. Ni vile tu nimeona mashabiki wengi wameguswa na kile ambacho amekifanya Ruby. Pia wewe unaweza ukaniachia maoni yako kupitia hapa hapa Msasa. Kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja la Msasa Online. Wakati mwingine, bye bye kwa sasa.